Utawala wa Marekani umesema utatumia njia zisizo za kijeshi kuishinikiza Korea Kaskazini kuvunja mpango wake wa silaha za kinyuklia. Tamko hilo linakuja baada ya wiki kadhaa za misimamo mikali kutoka pande zote mbili ambayo imesababisha hali ya taharuki katika rasi ya Korea. Marekani inataka Korea Kaskazini ambayo imetishia kuishambulia kuwekewa vikwazo zaidi. Venezuela imetangaza kujiondoa kutoka kwa shirika la nchi za Amerika ikidai kuna mwingilio wa masuala ya nchi hiyo kutoka nje na kuzidi kwa shinikizo la kimataifa. Rais Nicolas Maduro amesema amejaribu kufanya mazungumzo mara kadhaa na upinzani bila mafanikio. Maandamano ya kumpinga yamesababisha vifo vya watu 29. Umoja wa Ulaya umeichukulia hatua Hungary kutokana na sheria yake tete kuhusu elimu ya juu ambayo itapelekea vyuo vikuu vinavyopata ufadhili kutoka nje kufungwa. Kamisheni ya Umoja wa Ulaya imesema hatua hiyo inakiuka sheria za umoja huo.
Hogy a bizottság minden évben
Muungano wa upinzani nchini Kenya leo unamtangaza mgombea urais. Duru zinasema Raila Odinga ndiye kachaguliwa kushindana na Rais Uhuru Kenyatta wa muungano wa Jubilee katika uchaguzi mkuu ujao unaotarajiwa tarehe 8 Agosti mwaka huu. Na mahakama kuu nchini Uganda imeagiza Stella Nyanzi, mkosoaji wa Rais Yoweri Museveni, kusalia gerezani kwa wiki 2 nyingine na pia kufanyiwa uchunguzi wa akili. Msomi huyo ameshtakiwa kwa kutumia ukurasa wake wa Facebook kumkosoa Museveni na mkewe kuhusu kutotimiza ahadi ya kutoa sodo kwa wasichana wa Uganda shuleni.